Askofu wa Dayosisi ya Mwanga ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Chediel Sendoro amefariki dunia usiku wa Jumatatu Septemba 9, 2024, huku chanzo kikidaiwa ya kwamba ni ajali ya gari. Ajali hiyo imetokea eneo la Kisangiro, wilaya ya Mwanga, mkoani Kilimanjaro, baada ya gari alilokuwa akiendesha Askofu Sendoro kugongana uso kwa uso na gari aina ya lori. Kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Simon Maigwa amesema kwamba ajali hiyo imetokea jana majira ya saa 1:30 usiku wakati gari hilo lililokuwa likiendeshwa na askofu huyo kutokea barabara ya njia panda ya Himo Mwanga kuyapita magari mengine na kugongana uso kwa uso na lori aina ya Scania lililokuwa likitokea Tanga kwenda mkoani Arusha. Na hii ni sauti ya shuhuda akizungumzia jinsi ambavyo ajali hiyo ilivyokuwa.
Maeneo ya Mwanga. Maeneo ya Mwanga hapa, kama unakuja Himo kutoka Same unakuja hiki kijiji kinaitwa Mwanga. Kutoka Mwanga hapa stendi barabarani hapa mbele kidogo kilomita 1 kama unaenda Himo. Hii gari zimegongana gari tatu, lori kubwa mbili, ambao moja ilikuwa inakwenda Dar es Salaam, moja inakwenda huku Moshi. Na hiyo mnayoiona hiyo ni gari ndogo, ni Prado, hiyo imepigwa na hizo gari zote mbili. Iliyokuwa inakwenda Dar es Salaam imegeuka nayo imepinduka kushoto, na hiyo mnayoiona hapo nayo imekuja imeipiga hiyo cruiser pia. Yaani gari zote mbili kubwa zimeipiga hiyo gari ndogo, kwa mujibu wa nilivyoona hapo na mujibu wa tukio lilivyo. Na mimi mwenyewe ndo nipo eneo hili, ndo natoka hapa sasa hivi, lakini ni hatari hata kuangalia, na inavyoonekana, inavyosemekana kwenye hiyo Prado ni askofu wa hili jimbo la hapa Mwanga, ndiye alikuwa kwenye hiyo Prado akiwa yeye na mtoto wake, na mtoto alikuwa kushoto kwenye hiyo gari. Mungu mkubwa, mtoto katoka mzima, lakini mzazi baba askofu inavyosemekana amepoteza maisha.
Ikumbuke kuwa Askofu Sendoro ndiye askofu wa kwanza wa Dayosisi ya Mwanga aliyeingizwa kazini Jumapili ya Novemba 6, 2016 baada ya kuzaliwa kwa dayosisi hiyo mpya iliyotokana na kugawanywa kwa dayosisi mama ya Pare.